Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, taifa hili lina mambo mengi katika historia. Moja ya jambo la kukumbukwa, siku chache kabla ya Tanganyika kutangazwa kuwa taifa huru na Uingereza Desemba 9 mwaka 1961, itakumbukwa Desemba 4 mwaka huo, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizindua rasmi kiwanda cha kampuni ya sigara Tanzania PLC kilichojishughulisha na utengenezaji, usambazaji na uuzaji wa sigara ndani na nje ya Tanzania. Wakati wa Tanzania wakiadhimisha miaka 60 ya uhuru, nayo inaungana na taifa huku ikiadhimisha miaka 60 ya biashara tangu kuanzishwa kwake. Patricia Mhando, mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano ya kiwanda cha kampuni ya sigara Tanzania, amebainisha mchango wa kampuni hiyo kwa serikali na jamii kwa ujumla, pamoja na kuongezeka kwa wastani wa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa mwaka.
Kwa wakulima ni kwamba tuendelee kufanya kilimo chenye tija ambacho ni endelevu, kwa sababu tumbaku ni moja ya zao la kimkakati la serikali, na lakini pia tumbaku ya Tanzania ni moja ya tumbaku bora zaidi duniani. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tuendelee kushirikiana nao na kufanya ukulima ambao ni wa kisasa ili tuweze sio tu kuuza ndani ya nchi lakini pia kuuza nje ya nchi. Tunarudisha sana nje kwa jamii. Pamoja na kwamba kuna restrictions nyingi sana kwenye kitu gani tunaweza tukatoa kwa jamii, lakini tunatoa sana kwa jamii, hasa hasa kwenye vikundi vya wamama, vikundi vya vijana, kwa wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya karibu sana na jamii inayotuzunguka lakini na jamii mbalimbali Tanzania kote kwenye mikoa mbalimbali.
South Africa kulikuwa kuna total ban ya kuuza sigara. Kulikuwa kuna total ban. So half mbili za mwaka kulikuwa hamna mauzo kabisa. Lakini half za mbili za mbele, kama unavyojua, ilikuwa kwenye taarifa za habari, walifungua. So in a nutshell haikuwa mbaya sana.